Watoto wasemao uongo,
Watoto wasiotaka kusikiza sheria ya Bwana.
ati hawapendi kusikiliza nini?
Sheria ya Bwana inaendelea kusema, wawaambiao waonaji
Twende. Ndio. Wawaambiao waonaji msione, na manabii
msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
msitoe unabii wa mambo ya Twende.
Mambo ya haki. Tuambieni tu maneno laini
Tuambieni maneno laini.
laini
Washirika ndio naambiaga wachungaji, tuambieni maneno yaliyo, alafu
laini, hubirini maneno yadanganyayo,
tuhubirie maneno yafanyayo aje, wahubiriwe maneno ya ndanganya.
yadanganyayo,
Kwa hivyo hata hao walikubali kudanganywa.
yadanganyayo, kudanganywa.
Wao ndio wanasema vile watakavyohubiriwa. Kwa hivyo pia wakadanganyika. Watu walidanganyika hivyo, maana walikubali kudanganyika. Lakini ukiambiwa uenende katika njia za kweli, unakataa. Wewe utazidi kudanganywa na utazidi kudanganywa na ukubali kudanganywa, maana ulikubali na kinywa chako mwenyewe kudanganyika. Nisaidie Wathesalonike wa pili
Wathesalonike wa pili
2 mstari wake ni wa 9.
2 mstari wake ni wa 9. Katika Wathesalonike wa pili, Biblia pumzi ya Mungu inasema, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani.
Ndio. Soma 10 na 11.
Inasema, na katika madanganyo yoyote
Ndio. Na katika madanganyo yote ya udhalimu.
ya udhalimu kwa hao wanaopotea
Kwa hivyo madanganyo yote ya udhalimu ni kwa wale wanao, ni kwa wale wanao teremka.
potea potea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli
Ati watu hawakukubali kuipenda iliyo ndio, wapate kufanyaje?
kweli, wapate kuokolewa, kuokolewa, kuokolewa,
Wapate kufanya aje? Watu hawakupenda kweli wapate kuokolewa.
kuokolewa.
Watu hawapendi ukweli. Kwa hivyo ukikataa ukweli ujue hautaokolewa. Hata wakati wa mwisho Yesu anaporudi hautaokoka, hautaokolewa, maana ulikataa kuipenda iliyo kweli. Na Biblia peke yake ndiyo kweli.
Ndiyo kweli.
17:17 Yohana. Ndiyo.
Inasema, na uwatakase kwa ile neno,
Na uwatakase kwa ile neno.
neno lako ndilo kweli, kweli,
Neno lako ndiyo. Kwa hivyo watu watakaswe kwa neno la nani?
neno la Mungu
Maana neno la Mungu peke yake ndiyo kweli.
ndiyo kweli.
Ndiyo kweli. Ndiyo kweli. 22:8 Ufunuo.
22:8 Ufunuo. Biblia pumzi ya Mungu inasema, nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo haya, na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Soma. Ndio. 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 Enda 12.
12 nasema, tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja
Ndio. Tazama, naja upesi na ujira wangu pamoja.
nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo, kumlipa kila mtu kadri kazi yake ilivyo,
Twende. Ati kufanya aje? Kwa hivyo anakuja upesi kumlipa mtu kadri ya kazi yake ili.
ilivyo,
Kama ulitenda maovu utalipwa na uovu, kama ulitenda mema utalipwa na mema.
na uovu na mema
Hivyo ndivyo Mungu anasema. Anakuja upesi kulipa kila mtu kadri ya
kadri ya kazi yake.
kazi yake. Kila mtu atakuja kulipwa. Kwa hivyo wote wanaotenda mabaya watalipwa kwa ubaya, utaenda motoni. Hiyo ni Biblia imesema, sio mimi. Ndio maana watu walikubali kudanganyika peke yake. Hawataki, no, watu wanasema ni Wakristo na hawafanyi kulingana na vile Mungu anataka.
Anataka.
Anafanya aje? Anataka 8:20 Isaya.
8:20 inasema wanaenda katika 8:20 katika kitabu cha Isaya inasema, na waenende kwa sheria na ushuhuda,
Ndio. 20 Isaya. Ndio. Na waenende kwa sheria na ushuhuda.
na waenende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa wasemi sawasawa na neno hili,
Ndio. Ikiwa kuna mtu ambaye anasema hasemi sawasawa na neno la Mungu,
bila shaka kwa hao hapana asubuhi,
bila kwa hao hapana asubuhi, yani hapana nuru kwao.
hapana asubuhi.
Kama kuna mtu anasema anakuambia kinyume na Biblia, kwake hapana mwangaza, kwake hakuna nuru.
Ndio
Kwa hivyo watu kwanza wachunguze maandiko ili wajue kana kwamba unaambiwa ukweli ama uongo.
uongo.
Ujue kama unaambiwa ukweli ama ni uongo.
Si ni kweli?
Ndio, ndio,
Si ni ukweli? Sio kama vile sasa dunia imepelekwa mahali pabaya. Kila mahali ni pabaya.
ni papaya.
Kila mtu analia. Lakini Mungu ako na uwezo. Kwa wale ambao wanamngojea Mungu na wako tayari kufanya kulingana na neno, kutakuwa sawa.
Itakuwa heri kwao,
Kutakuwa sawa.
itakuwa sawa kwao.
Nisaidie Mathayo 14 mstari wake ni wa 6.
Mathayo 14, Mathayo 14:6, Biblia pumzi ya Mungu inasema katika Mathayo 14:6 inasema hivi, 14:6 katika kitabu cha Mathayo inasema, hata ilipofika siku kuu ya kuzaliwa kwake,
6. Ndio. 14:6 Mathayo. Soma. Yohana 14:6.
Yohana 14:6 inasema, Yesu akajibu akamwambia,
14:6 Mathayo. Yesu akajibu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba,
Mtu haji kwa Baba,
inasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, ya Yesu
ndiyo, ila kwa njia Yesu ndiye njia, kweli na uzima peke yake. Yesu ndiye njia, kweli
na uzima.
na uzima peke yake. Hauwezi pata uzima kwa mtu mwingine, na hauwezi pata njia pasipokuwa ni kwa Yesu peke yake. Yeye peke yake ndiye njia, kweli na uzima.
Ndio.
Hauwezi pata ukweli mahali pengine isipokuwa kwa Yesu peke yake. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hivyo watu wengine wanakuambia ya kwamba wanataka wakuchunguzie nyota, hao ni uongo. Kuna kitu inaitwa kama nyota. Watu walidanganyika, ati kuja nikuchunguzie nyota yako. Nachunguziwa nyota gani? Na bila kupeana pesa haiwezi kachunguzwa. Na Yesu alitupea nguvu za kufanya mambo bure, lakini leo tunalipishwa ama watu wanalipishwa. Ati ukiombewa lazima utoe pesa. Ukichunguziwa nyota lazima utoe pesa. Yesu alisemaje kuhusiana na kazi yako? Mathayo 10 mstari wake ni wa 8.
Mathayo 10 mstari wa 8.
Mathayo 10:8 soma.
Katika 10:8 Mathayo, Biblia pumzi ya Mungu inasema, katika 10:8 Mathayo inasema hivi, poseni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mumepata bure, toeni bure,
Inasemaje? Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mumepata bure, toeni bure, mumepata bure, Lakini leo lazima ukuwe na pesa.
toeni bure. Pesa.
Mungu haongwi. Mungu huwezi honga Mungu. Mungu alitoa bure na wewe toa bure.
Toa bure.
Leo watu wamedanganyika, wanaitishwa tu pesa na mtu anatoa. Na Yesu anasema tutoe bure. Tulipata bure.
Tulipata bure.
Tulipata bure. Kwa nini uende kukaa hapo mahali unadanganywa? Yaani utaenda hapo leo, kesho na kesho kutwa, na umekatazwa na Mungu. Maana vipawa zote Mungu alipeana ni bure, alipeana bure. Zote Mungu alipeana bure. Watu walidanganyika. Kwa hivyo nashukuru sana wote ambao wameweza kusikiliza. Mungu awabariki na awatende mema.
Barikiwa nawe pia.
Asante.
Nafikiri imeweza kueleweka vema. Aliye na masikio na asikie. Nafikiri tunaelekea katika sehemu ya mwisho, na ningependa kumkaribisha mwalimu mwingine wa mwisho ili aweze kutuelezea hii chati imechorwa wanyama ni kwa nini imewekwa hapa na ina umuhimu gani kwetu sisi katika nyakati hizi za mwisho, wakati historia ya ulimwengu inakaribia kufungwa. Kwa hivyo pia hii ni sehemu ya msingi inayotupeleka na kutuelekeza tuweze kuelewa zaidi tumefika wapi na tunaelekea wapi. Mwalimu, karibu.
Haya, asanti. Mmesikia kwamba mafundisho ambayo yamekuwa yakiendelea hapa, na mimi ningependa nianze na salamu. Msomaji, Msomaji upo?
Naam.
Tuanze katika Wafalme wa Pili 4:26. Nataka niwasalimie tu.
Wafalme wangapi? Wa pili 4:26, Wafalme wa Pili inasema
Wa Pili 4:26. Biblia pumzi ya Mungu inasemaje?
4:26,
Inasemaje?
Wafalme wa Pili 4:26, Biblia Takatifu inasema
Nataka nisalimie watu, tuwasalimie.
26 inasema, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki ukamwambie hujambo, hatujambo,
Inasemaje? Tafadhali piga mbio sasa. Ukamwambia aje? Watu wa mjambo? Ehe. Endelea.
mume wako hajambo,
Yaani watu wenu hawajambo.
mtoto hajambo.
Mtoto wenu mahali walipo hawajambo.
Akajibu hawajambo,
Akajibu. Yaani wamesema kwamba wao ni wazima.
ni wazima.
Biblia kama mlivyosikiza watangulizi wa kwanza wamewaambia maneno mingi, na mimi nimekuja kuendeleza. Mwalimu wangu katika Petero wa kwanza 2:1
Naam. Petero wa kwanza,
inasemaje?
Petero wa kwanza 2:1 inasema hivi.
2:1 inasemaje? Na iseme,
Petero wa kwanza 2:1 inasema, basi wekeni mbali uovu wote
iseme, na iseme. Sasa kwa sababu nasikia maneno ambayo yametangulia, mwisho wa mambo ndio huu. Wekeni mbali uovu wote, muweke ila kando.
na hila. Samahani, basi wekeni mbali uovu wote
Yaani watu muweke mbali uovu wote, muweke ila kando, muweke unafiki kando, muweke husuda kando,
na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote
na masingizio yote watu
waweke kando.
waweke kando.
Ndio
Jinsi mmesikia, kuna ibada za uongo duniani, watu ambao hawapendi wenzao, watu ambao hawaendani kulingana na ushuhuda na Biblia,
kando.
muwaweke kando. Mwalimu wangu, unajua inakuwa ajabu katika Yeremia 5, nataka usome 31, 30 na 31.
Naam. Yeremia 5
Hiyo ni kuwasalimia tu, bado mimi sijaanza katika kuingia hapa, maana hatukuleta hii kae kama maonyesho. Hii ni mafundisho iko hapa. Soma na iseme
inasema hivi, 5:31 ni kitabu cha Yeremia.
5:30 na 31 inasemaje?
Inasema hivi, 5:31 Yeremia, manabii wanatabiri uongo.
Na iseme, na iseme. Anza from verse 30.
Inasema jambo la ajabu la chukiza
Na iseme. Yaani jambo la ajabu la kuchukiza,
limetokea katika nchi hii,
yaani limetokea katika nchi hii.
manabii wanatabiri uongo
Manabii wanatabiri uongo
na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao,
na makuhani wanatawala kwa msaada wao, na watu wa Mungu, watu wa Mungu.
na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo.
Yaani na watu wanapenda uongo, hawapendi mahali kuna kweli.
Na kweli inasema, nanyi mtafanya nini mwisho wake?
Ehe, tuende. Inasema yaani mwisho wa mambo hayo, kwa sababu mnapenda mambo yawe ya uongo hivyo, mwisho wake mtafanya nini? Biblia inawauliza swali.